Karibu kwa makala ya leo ya Jungu la Busara. Matumaini yangu kwamba nyote mmeshinda salama, hamna neno ila meno, japokuwa mwenye meno hakosi neno. Leo hii Mitigoa nimezuka na kujizatiti kuandalia makala si katiti kuhusu matumizi ya msemo fua dafu. Andamana nami sako kwa bako hadi tama wa tamati, ukaweze kuhondoa na kuongoa uhondo uliojaa kwenye jungu hili la busara. Naam, nini maana ya kufua dafu? Kwanza kabisa nitaanza kufafanua maana ya neno kufua ama fua na maana ya neno dafu. Na leo ukiniangalia nimejizatiti na nyenzo zangu za kazi, ambapo leo hii unaponiangalia kwenye mkono niko na nazi japokuwa imekomaa. Nami siku hizi ama siku ya leo nazungumzia kuhusu dafu. Kufua ni kutoa makumbi kwenye nazi kwa kutumia kifaa chenye makali. Naam, makumbi ni nini? Ukiniangalia hapa siku ya leo nina kumbi. Hili ndio linaitwa kumbi. Hili hutolewa kwenye dafu. Kwanza kabisa dafu ni nazi ambayo haijakomaa. Nazi ambayo haijakomaa huitwa dafu. Na unapotoa lile kumbi kutoka kwenye lile dafu, nasema kwamba wewe umefua. Kwa hivyo kile kitendo cha kutoa makumbi kwenye dafu au kwenye nazi, nasema kwamba wewe umefua. Na ukiniangalia leo hii basi nina kumbi. Hili kumbi mara nyingi vile vile limetumika kwenye misemo au methali aina ainati. Kwa mfano Waswahili husema aliyekupa kumbi ndiye aliyenipa mimi kiti. Kwamba yule mtu ambaye amekupa wewe kumbi, ile ambalo nimelishika mkononi, ndiye vile vile ambaye amekupa kiti. Yaani mtu ambaye amekuneemesha ukapata kitu ni yule yule ambaye alifanya mwingine pia akakosa kwa na hicho hicho kitu. Kwa hivyo mara nyingi ni kwamba mtu unapokuwa na kitu usimdharau yule ambaye hana, manake leo weza kuwa nacho ukamdharau yule, na yeye kesho pia akawa nacho. Vile vile mwingine akasema kwamba akiba si mbii japo ya kumbi, siku ya kivumbi utaitia motoni. Wale ambao mnapenda kuweka akiba, ili kumbi mara nyingi unapoliweka vizuri likakauka, siku moja wakati umekosa kuni utalitumia kufanya nini katika mapishi yako. Ndio Waswahili wakasema kwamba akiba si mbii japo ya kumbi, siku ya kivumbi utaitia motoni. Naam, sasa turudi kwa mada yetu ya leo ya kufua dafu. Dafu vile nilivyosema kwamba ni nazi ambayo haijakomaa inaitwa dafu. Na mara nyingi unapoifua pale ndani kuna ile nyama nyeupe na laini ambayo inaitwa joya. Na leo hii nimebahatika kuwa nayo baada ya kufua nazi yangu. Hii hapa ndo inaitwa joya. Joya ni ile nyama nyeupe na laini ambayo mara nyingi unapofua dafu yako ama dafu lako unaila, ama unaweza ukaikuna ukatumia kwenye mapishi kama ile mapishi ya Kiswahili, ama vile vile pale pale ndani ya dafu kuna ile maji ambayo unapoyanywa pia yana faida zake. Tutakuja kuzamia lulu hayo siku nyingine, ama siku ambayo nitakuwa nimeitenga kwa maswala kama hayo. Kwa hivyo turudi katika mada yetu ya leo kwamba kile kitendo cha kufua dafu, unatoa makumbi kwenye nazi yako ama kwenye dafu lako, ili kuna kitu ambacho unapania kukipata pale ndani, na ambacho mara nyingi aidha ni yale maji ambayo utayanywa ama ile nyama ambayo nimeita joya. Na mara nyingi unapoikuna unatengeza tui lako na utusaidia katika mapishi aina ainati kama ya wali, wale ambao tumeweza kuonja wali wa nazi, na vile vile kuna maharagwe yaliyopikwa na nazi na vyakula vingi vingine vingi ainati ambavyo hutumia wakati umekuna nazi. Kwa hivyo namaanisha nini? Kile kitendo cha kufua, kutoa yale makumbi ambayo nimeko nayo hapa siku ya leo, huwa ni kazi ngumu sana. Na wale ambao wanafanya hiyo kazi watakwambia kwamba lazima kile kifaa unachotumia kufua kiwe kina makali, na vile vile lazima pia utang'ang'ana kidogo kutumia nguvu ili ukaweze kutoa yale makumbi kwenye dafu lako ama kwenye nazi yako. Katika hali halisia, unapotoa baada ya kung'ang'ana, baada ya shuka panda na panda shuka, unapotoa basi tunasema kwamba umefaulu ama umefanikisha kile ambacho ulikuwa umekilenga. Namaanisha nini? Maana na matumizi ya semi fua dafu ni kwamba umefaulu Katika jambo, umetia fora katika jambo lile ambalo ulikuwa umelipania, basi umekwisha lifanikisha. Na ndio maana yake semi hii fua dafu ina maana ya kufaulu, ina maana ya kufanikisha lile jambo ambalo ulikuwa umelianza, au ina maana ya kutia fora kile ambacho ulikuwa umekipania na kukidhamiria kukitenda. Naam, wacha nipatiane mfano wa sentensi. Kwa mfano, wanafunzi wa darasa la 8 wamefua dafu katika mitihani yao baada ya kufanya bidii za mchwa ajengaye kichuguu kwa mate. Huo ni mfano mzuri tu wa semi hii ya fua dafu. Najua leo hii pale nyumbani, leo hii kwa pale kazini, leo hii katika panda shuka na shuka panda, leo hii una taradadi katika shughuli mbalimbali. Najua kwamba unazidi kufua dafu ili ukaweze kufanikisha, angaa siku inapokwisha una kile cha kutia kinywani, una kile cha kurudi nacho nyumbani. Kwa hivyo mimi leo hii nitakushajiisha kwamba endelea kutia ama endelea kufua dafu, nao yale ambayo unayafanya utazidi kuyafanikisha. Leo hii mimi pia nimefua dafu katika kuandaa makala haya, na sina budi vile vile kufanya nini? Kunyofoa nazi yangu na kuanza kuila taratibu. Na haya ndiyo makala ya Jungu la Busara yakiletwa kwako na Aso Doa Wala Toa Wanamlia Ngoa. Masalam.